Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, nachukua fursa hii kukusalimu na kukukaribisha katika mfululizo wa vipindi hivi. Leo tutakuwa pia na somo jingine, na niseme tu ya kwamba kuendelea kufuatilia vipindi hivi ni kujilisha kiroho. Kumbuka kwamba neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Ni kweli tunakula vyakula vya kimwili, lakini saa nyingine tunatumia muda mchache sana katika kujilisha neno la Mungu. Basi mpendwa mtazamaji, fuatana na mimi katika somo hili. Leo tuna somo jingine la kipekee sana. Ndiyo, hili somo ni la kipekee sana, nalo ni lazima tulifuatilia kwa kina. Linasema kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani. Mara ya kwanza lishakuja. Sasa tunaangalia kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani, ndiyo somo la kipindi hiki. Kabla hatujaweza kuendelea, tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ninakushukuru sana. Umeendelea kutufunulia mambo mengi. Sasa katika somo hili la kurudi kwa Yesu mara ya pili, tufundishe Bwana, tukuelewe vizuri na tuielewe vizuri mada hii. Niunganishe na mtazamaji mahali popote alipo katika kujifunza neno hili. Ninaomba katika jina la Yesu, amina. Ninayezungumza naitwa Mchungaji Bunga Edward Detu, ninachunga makanisa katika jiji hili la Dodoma. Basi tuweze kuendelea na kipindi chetu katika jambo linalosubiriwa na dunia yote. Mpendwa mtazamaji, ni jambo hili la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hata hivyo tunaita ni kurudi kwa Yesu mara ya pili, maana mara ya kwanza alikuja kama mwanadamu. Tuliweza kuzungumza habari zake katika nyakati zilizopita. Akafanya kazi aliyotumwa kuifanya, akauawa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, na hatimaye kwenda mbinguni kwa Baba, kwenda huko kwenye makao yake ya asili, na kutoka huko atarudi tena mara ya pili duniani. Ndiyo, kurudi kwa Yesu mara ya pili duniani ndiko kunakoitwa kiama. Ndiyo, wengine wanaita siku ya kiama, siku ya kisimamo, siku ya kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo, ndiyo siku ya mwisho wa dunia. Hilo lielewe mpendwa mtazamaji. Sasa kuna maswali fulani ambayo wanaulizwa kuhusiana na mada hii. Wengine wanasema sasa, je, tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili, je, ni la hakika? Ndiyo, mwaka 2000 nafikiri 2000 kulitokea na uzushi kwamba Yesu anarudi, mara Y2K na vitu namna hiyo. Sasa tuangalie kwamba je, hili tukio la kurudi kwa Yesu mara ya pili, je, ni la uhakika? Ndiyo. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3 nasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa ni lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kumbe kuja kwa Yesu mara ya pili ndiyo pia ndiyo mwisho wa dunia. Hili ni swali waliuliza wanafunzi wake miaka 2000 na ushee iliyopita. Swali hili liliulizwa na wanafunzi wake, lakini bado swali hili ni swali la kizazi hiki, bado ni swali la karne ya 21. Watu wanataka kujua, je, kuja kwa Yesu ni lini? Hiki ndio kipindi chake, hapa ndipo mahali pake. Yesu akawajibu katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hiyo ni tahadhari, mpendwa mtazamaji, na wewe ninakusihi uangalie mtu asikudanganye kuhusiana na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Niangalie mimi, nisikilize mimi, nifuatilie mimi. Mimi ninakwenda kusoma yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza kuhusiana na mada hii. Yesu mwenyewe alisema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na unabii huu umeanza kutimilika. Siku moja nilikuwa katika jiji la Nairobi, kuna kiwanja kimoja wanaita Kamkunji, miaka ya nyuma kidogo. Eti wakatangaza kwamba Yesu leo anakuja Kamkunji. Na watu matatu daladala zinamiminika zinaelekea huko. Mimi nikawaangalia, nikasema kweli Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wanakimbia kwenda kwa Kamkunji, eti Yesu anakuja huko. Nifuatilie vizuri. Na tahadhari imetolewa, mtu asiwadanganye. Katika jambo ambalo limeleta udanganyifu mwingi ni hili, hata wengi wamepata hasara ya mali, fedha na maisha kwa ajili ya kudanganywa. Ndiyo, wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Hebu sasa tuone majibu ya swali la msingi kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili ni jambo la uhakika. Tuangalie, je, kwani kuja kwa Yesu mara ya pili ni jambo la uhakika? Au ni brabra tu, au ni uvumi uvumi tu, au ni kuvumisha tu? Pendwa msikilizaji, nisikilize. Natoa hapa ushahidi katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10 tunaanza kuona ushahidi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ushahidi namba 1. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Huyo ni Mungu mwenyewe anajieleza kwamba yeye ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nisikilize mpendwa mtazamaji, Mungu ni Mungu anayetangaza mambo yake tangu awali. Kabla jambo halijatendeka huliona na analijua na hulitangaza. Habari za mwisho za dunia ni jambo ambalo amelitangaza tangu zamani. Elewa hilo. Mungu ni Mungu wa malimwengu yote. Mungu anajua yaliyopita, Mungu anajua ya sasa, na Mungu anajua yajayo. Huyo ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Na yeye ametangaza mambo haya kabla ya wakati. Yaani mfano wake ni kwamba siku ya leo, mambo ya leo, tunayajua ya leo, yeye mambo ya mwaka, kwa mfano mwaka 2040, kama yapo, kama Yesu hajarudi, anayatangaza tangu leo. Ndio hapo anachosema kwamba mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mambo ya mwisho kule anayatangaza leo. Kwa hiyo ushahidi wa kwanza wa siku hii ya mwisho ni wa hakika, kwa sababu Mungu ametangaza yeye mwenyewe kabla jambo halijatokea. Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi namba 2 ni wa Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Matendo 1 mstari wa 10 hadi wa 11 anasema, walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda na tazama watu wawili wamesimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Huo ni ushahidi namba 2, ni ushahidi wa malaika. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaotumwa kupeleka habari. Sasa wakati Yesu anainuliwa kwenda zake mbinguni, walitokea malaika kwa maumbo ya wanadamu, wamevaa nguo nyeupe. Walipokuwa wamekaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao na wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama juu mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atarudi jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda. Alikwenda na mawingu na atarudi na mawingu. Huo ni ushahidi wa malaika wasiosema uongo. Ushahidi namba 2. Nitatoa ushahidi namba 3 tu, mahakama unashinda. Mashahidi watatu tu wanatosha, mahakama inakupa ushindi. Ushahidi namba 3 wa Yesu mwenyewe. Ushahidi wa kwanza wa Mungu, nimekueleza. Ushahidi namba 2 wa malaika. Ushahidi namba 3 wa Yesu mwenyewe. Sikia ushahidi wa Yesu. Anasema katika Yohana 14 mstari wa 13, anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mwaminini na Yesu. Ni nafsi ya pili ya uungu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Basi mimi nikienda na kuandalia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ni ushahidi wa Yesu mwenyewe kwamba ameenda kutuandalia makao huko mbinguni.
Na baada ya hapo atarudi tena kutuchukua na kutubeba twende kwenye makao kule juu mbinguni. Huo ni ushahidi namba 3, ushahidi muhimu sana. Ukatae ushahidi wa Mungu mwenyewe, kake kikoko. Ukatae ushahidi wa malaika, ukatae ushahidi wa Yesu mwenyewe, kuna jambo nalitafuta. Kwa hiyo hapo, mpendwa mtazamaji, ninaondoka. Ushahidi wa kurudi kwa Yesu mara ya pili ni hakika. Achelewe asichelewe. Kwanza Mungu mwenyewe haharakishwi wala hacheleweshwi. Yeye anatenda kwa kadri ya mapenzi yake na kwa wakati mwafaka. Swali pengine linaweza likawa la msingi kwamba kwa nini sasa kije kiama? Kwa nini dunia hii ifikishwe mwisho? Ukisoma katika Petro ya pili 3 mstari wa sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi: lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kumbe siku ya kiama inapokuja itakuwa pia ni siku ya kuangamia kwa watu ambao walikuwa hawamchi Mungu. Wale ambao wanamkataa Mungu leo, kumbe na wao mshahara wao unaandaliwa, posho yao inatayarishwa, pensheni yao inatayarishwa. Ni uchaguzi tu. Lakini pia hiyo siku ya mwisho, siku ya kiama, ni ya kuwachukua watu wengine ambao walimwamini, ambao walimpokea, ambao walitenda matendo yaliyo mema, ambao waliishi kwa imani. Anawachukua na kuwapeleka mbinguni, akianza na wafu wote waliokufa wakimwamini wanafufuliwa. Makaburi yatafumukana, mpendwa mtazamaji, ni pu, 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 pu. Watu wanakusanywa kuelekea mbinguni. Na ukamate kwamba Yesu anaporudi mara ya pili haji kukanyaga katika ardhi hii, ataishia mawingu. Huo ndio ukweli wenyewe, ataishia mawingu. Kwa hiyo ukisikia mtu kwamba oh, Yesu yuko Kamkunji, oh, Yesu yuko jangwani, hilo sio fundisho la Biblia. Msikilize walimu wazuri. Lakini sababu nyingine iko katika Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6. Anasema dunia itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa ni na hatia. Ndiyo maana watu wanaoikaa dunia hii wameteketea, na watu waliosalia wakawa ni wachache. Pendwa mtazamaji, dunia hii inakuja kuangamizwa kwa sababu ya maovu yaliyojaa katika ulimwengu huu, na wewe ni shahidi. Kama ikiwa kingewekwa kitambaa hivi kama unavyonitazama, ikawekwa skrini kubwa kabisa, wewe mwenyewe ukaonyeshwa madhambi yanayofanyika katika ulimwengu huu, uonyeshwe mauaji, uonyeshwe ujambazi, uonyeshwe uchawi wa kizazi hiki, uonyeshwe zinaa ya kizazi hiki, uonyeshwe magonjwa ya kizazi hiki, uonyeshwe mambo mbalimbali, halafu unaulizwa kwamba unasemaje? Ungesema maliza dunia tu, kama dunia ndio hii basi tumalize tu tuende ulimwengu mwingine. Kwa hiyo dunia inakwenda kuhukumiwa kwa sababu maovu yake yamezidi kiwango, yamezidi kiasi, yamekuwa too much, yanazidi. Na anasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Sisi tunaoikaa ndio tumeitia dunia unajisi, kwa maana tumeziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano, agano la Mwenyezi Mungu. Sheria za Mwenyezi Mungu zimeondolewa, na amri za Mungu ambazo ziko katika Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 17. Ukiangalia amri ya pili imeondolewa, amri ya 4 imechakachuliwa, zikaanza kusukumwa namna hii. Kwa hiyo dunia hii imeingia katika taabu kwa sababu miongozo ya Mwenyezi Mungu watu hawaitaki. Kwa hiyo dunia inakwenda kuhukumiwa tu basi, iletwe dunia mpya.
Lakini pia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 19 hadi 20 nasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, maana mzigo wa dhambi unailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mzigo wa dhambi, mpendwa mtazamaji, umekuwa ni mzito, imekuwa kama gunia la misumari la kilo 100. Anatwishwa kijana tu wa miaka 20, limemzidi. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kuharibika, kutikisika inatikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi vile. Kwa maana tazama, Bwana atakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu waliouawa. Kwa hiyo kwa maana tazama, Bwana atakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu. Mpendwa mtazamaji, Yesu anakuja mara ya pili ili kuhitimisha ulimwengu huu ambao maovu yamezidi kiwango. Maovu ndiyo yanayoleta kiama. Maovu ndiyo yanayomleta Yesu mara ya pili au hukumu ulimwengu. Mara ya kwanza kilichomleta ni madhambi haya, lakini alikuja kuwaelekeza, kuwaonyesha njia, lakini ameondoka, biashara imekuwa mtindo mmoja. Kwa hiyo anarudi mara ya pili. Maandiko tayari yamejibu swali la msingi, kwa nini kije kiama? Na sababu ni hizi. Kwanza, kiama au mwisho wa dunia ni siku ya Mungu ya kuhukumu ulimwengu wote. Waliotenda mema wapate nao posho yao ya uzima wa milele, waliotenda maovu nao wapate mshahara wao wa mauti. Kiama au mwisho wa dunia ni siku ya kuangamia kwa wanadamu waliomkataa Mungu aliyewaumba. Sisi tumeumbwa na Mungu na bado tunamkataa muumbaji. Ndiyo. Kiama ni siku ya kulipwa mema ambayo ni uzima wa milele kwa wanadamu waliompenda Mungu wakamwabudu na kuzingatia amri zake na maelekezo yake. Kiama kitakuja ili kuiadhibu dunia kwa sababu ya maovu yaliyokithiri. Ndiyo. Ni kweli maovu yanayofanyika leo yanatisha: mauaji, wizi, ujambazi, zinaa, uzinzi wa kila aina, vita, uonevu, ubakaji, na mengine hata yanakuwa mazito kuyataja. Mtu mmoja alisema kwamba wanadamu leo wanafanya maovu ya kutisha ambayo hata shetani mwenyewe anashangaa, maana wamekwenda zaidi. Maovu yote hayo ndiyo sababu ya msingi ya kuleta kiama, ili wakwenda mbinguni waende mbinguni, ili wakwenda motoni waende motoni. Hiyo ndio mpendwa, sababu kubwa zinazofanya kiama kije. Ndiyo. Je, kuna watu waliowahi kuangamizwa kwa sababu ya maovu? Ndiyo. Uisoma katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ndiyo. Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ndiyo, kwa sababu ya maovu. Wakati wa Nuhu maovu yalizidi, Sodoma na Gomora, maovu yote haya yalikithiri. Mungu akasema, hapana, siwezi kuvumilia tena, na gairi na juta kwa kumfanya mwanadamu, nitamfutilia mbali. Lakini pamoja na hayo, Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 11 na 13 anasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu na dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu umeijaza dunia kwa dhuluma, basi atawaharibu pamoja na dunia.
Mungu hafanyi jambo bila kuwajulisha wanadamu. Alitoa onyo kwa Nabii Nuhu na akampa na mpango wa namna ya kusalimisha na kuokoa maisha yake yeye na wenzake. Kama ilivyo kawaida, watu walipuuzia. Nuhu aliambiwa tengeneza safina. Hii maangamizi ya safarini ya mvua, uambie watu waingie ndani ya safina. Pendwa mtazamaji, Nuhu alifanya kazi hiyo kwa imani, akijua kwamba madamu Mungu amesema, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akatengeneza miaka chungu nzima, mpaka watu wakawa wanamzehaki tu, mzee huyu, bwana, mbona mvua haiji? Wakitoka nje wanaona tu hali ya kawaida ya hewa ni nzuri namna hii, wakasema huyu mzee, nafikiri siku hizi vijana wanasema dishi limeyumba ama antena inacheza, chenga chenga TV haiweki vizuri mambo. Kwa hiyo wanasema antena imecheza, mambo ya Mwenyezi Mungu tunayafanyia masiara, kumbe antena zetu ndio tunacheza, zinacheza. Madishi yetu ya uelewa yameyumba, sisi ndio antena zimeyumba. Waliyumba hapa mpaka siku moja sasa, mwisho mlango wa rehema ukafungwa. Mambo ya nini, mvua inaanza mawingu mawingu kidogo. Nadhani walikuwa na wanatuma watoto kuangalia nje. Vipi, angalieni huko. Naona kawingu kawingu hivi na ya kawaida tu. Mvua ikaanza kunyesha churu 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 churu. Nadhani kama walikuwa nalima mipunga, mihogo na nini, wakasema mwaka huu mpunga hilo, mwaka huu miwa. Ikaendelea baadaye maji yakafika hapa. Yalipofika hapa ndio wakaanza kushtuka. Jamani, hayo mambo yaliyokuwa yanazungumzwa na Nuhu ndio haya. Twendeni. Wanaendelea, maji mengine akaanza kububujika kutoka chini, mengine juu. Hapa hapa wanagonga, Nuhu, tufungulie baba, mimi ni fulani yako. Nuhu anasema mlango mimi sikuufunga. Kwa hiyo hayo, mpendwa mtazamaji, uweze kuwa nayo makini ya kwamba lazima kile Mungu amekisema kitatendeka, kijapochelewa kitatimia. Maana Mungu haharakishwi wala hacheleweshwi. Kila amekisema ndicho hicho atakifanya. Sasa swali jingine linaulizwa, sasa hiyo kiama ni lini? Pendwa mtazamaji, ukisoma katika kitabu cha Petro ya 3 mstari wa 3 anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja wadhihaka zao, wenye kudhihaki, watu wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo, na tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwepo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kuna watu wa dhihaka na sasa ndio wamejaa, wanafanyika na utani fulani, wenyewe wanaujua. Kwamba watakuja wa dhihaka zao wakisema, iko wapi sasa siku ya kiyama? Wanaona wamechelewa, eti wameishi siku nyingi. Maisha yetu ni kama ni kama ya mdudu gani? Labda mdudu kama inzi, siku 7 tu ndio mzee wa inzi. Akifika siku 2 shababi, ya 3 bwana mkubwa, siku 7 mzee. Sisi miaka yetu ni midogo mno, hatuwezi kujilinganisha na Mwenyezi Mungu. Eti unasema amechelewa. Wewe umeishi miaka mingapi mpaka umesema amechelewa? Yeye miaka 1000 ni kama siku moja. Alafu wewe una miaka 20, 30, 40, 50, alafu unakuja tu kusema maneno yasiyofaa mbele za Mungu. Katika Petro ya pili 3:8 anasema, lakini wapenzi, msahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kuwa kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikie toba. Hakijakuja kiama, unasubiriwa na wewe uingie. Maana kingekuja na wewe bado hujampokea Yesu, utaenda na maji, ungeenda na maji. Kwa hiyo muda huu ambao unasema kwamba amechelewa, kumbe unasubiriwa wewe. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Bwana wa Adamu yuaja. Mpendwa mtazamaji, kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili hakujaandikwa tarehe wala mwaka wala siku. Hiyo ukamate. Kwa hiyo mtu akisema, akitoa unabii mahali popote anasema mwaka fulani Yesu anakuja, usikubali. Akisema tarehe fulani usikubali. Lakini sasa tutajuaje kama tarehe na siku haikuandikwa? Nisikilize vizuri. Yesu ametoa dalili. Dalili tu mtaziangalia, ni dalili.
Kwetu kule ninakotoka mie, wakati wa kiangazi kulikuwa na ndege fulani wakianza kuja wanajua kwamba na kipindi cha mvua kimekaribia. Utaona watu wanachukua majembe, wanachukua mapanga, wanachukua nyengo, wanaanza kusafisha mashamba, na wengine kabisa wanapanda na hakuna cha mvua wala cha dalili, na wameona tu hao ndege wanajua kwamba msimu wa kulima umefika, na wanalima. Na kweli baada ya muda tayari mvua inamwagika, wale wanaotesha tu zinaota tu, wengine wasioangalia dalili zile ndio wanaanza kuenda kufyeka wapi na wapi. Kwa hiyo katika Luka 21 mstari wa 28 anasema, basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Pendwa mtazamaji, dakika zangu zinayoyoma, lakini wacha niende kwa haraka kabisa kuonyesha dalili. Dalili moja ya dalili zimeandikwa katika kitabu cha Timoteo ya pili sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Kwa hiyo dalili namba 1 ni katika maisha ya watu. Yaani watu wanapokaribia na siku za mwisho watakuwa ni watu wa ajabu sana. Watakuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii. Leo yote haya sisi ndio mashahidi katika kizazi hiki. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mwisho umekaribia. Hiyo ni dalili kupitia katika maisha ya watu. Dalili nyingine ni sayansi na ufundi. Katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4 anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Leo watu wanapishana namna hii. Hata hapa Tanzania madege haya yanakwenda huku na huku, mitreni inakwenda na mwendo kasi inakuja. Unatoka Mwanza asubuhi, mchana huko saa 7 huko Mwanza. Watu wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Leo maarifa, mpendwa, yamefurika ajabu. Ukisoma katika kitabu cha Habakuki 2:14 anasema, kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikavyo bahari. Leo maarifa, ndugu yangu, yanaendelea kwa namna ya ajabu sana. Mimi hapa mwenyewe ninatimiza unabii. Ninazungumza hapa, wewe unanipata tena mbashara. Hii ni dalili ya mwisho wa dunia bwana, usione tu namna hii. Lakini pia siasa na uchumi. Anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa itaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu, ni Biblia inasema. Hizo ni dalili zingine. Mataifa, kutakuwa na vita huku na huku, matetemeko mahali mahali. Hayo yote ni mwanzo wa utungu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Hali za waumini kwenye ibada. Katika kitabu cha Mathayo hiyo anasema, na manabii 24:11-12, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Hizo nazo ni dalili ti. Leo manabii wengi wa uongo wanainuka. Yaani leo kuna mafuriko ya manabii, wengine mpaka wanapuliza tu, watu wanadondoka. Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Leo watu wanadanganywa, huwezi kuamini mpendwa mtazamaji, watu wanavyodanganywa. Sisi ambao tuna mwanga mkubwa wa neno la Mungu tunawahurumia wanadamu duniani, na ndio maana tunapata fursa hii ili kwamba angalau machache tuweze kugawana na watazamaji wetu, angalau kitu fulani wakipate mbashara. Lakini juu ya anga na mioyoni mwa watu, katika Luka 21:25 hadi 26 asema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katika katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo. Ndiyo. Lakini pia dalili nyingine nasema, na injili kuhubiriwa katika ulimwengu wote, na habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote. Pendwa mtazamaji, huu nabii nao leo umefunika na uko kila pahali. Hivi ninavyozungumza hivi, ninazungumza hapa, lakini maelfu ya watu kona kona zote zote wananisikia. Hii ni unabii unatimia. Injili inahubiriwa katika ulimwengu. Sasa hivi vyombo vyote vinatangaza kurudi kwa Yesu. Uwe kitandani unapata ujumbe, uwe mgonjwa unapata ujumbe, uwe kwenye meli, uwe mahali popote. Yote hii ni miujiza ya ajabu sana. Kuja kwa Yesu kumekaribia, ndugu yangu. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hayo ndiyo yatakayokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Nimalize mpendwa wa mtazamaji, sasa tufanyaje? Jambo moja kubwa limezungumzwa katika kitabu cha Luka 21:28 ni kwamba mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tutengeneze maisha yetu. Yeremia 7:3 anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mpokeeni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Tumpokee Yesu, tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Dunia hii inakuja kuharibiwa. Pendwa mtazamaji, napomaliza ili tuombe, niseme ya kwamba kiama au mwisho wa dunia ni tukio la uhakika linaloikumba dunia nzima kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja, dunia yote. Siku ya kiama dunia itagawanywa makundi mawili: waliompenda Mungu wakimwabudu hao na kulishika neno lake, hao watakuwa upande wa Mwenyezi Mungu na wanakwenda mbinguni. Wale wote waliokuwa wamemkataa wakiwa katika upande wa Ibilisi, na wenyewe mshahara wao wataupata. Wewe usijiingize huko. Wewe endelea kumtafuta Mungu na kumpenda Yesu Kristo na kumwamini, ukirekebisha njia zako hata kwa njia ya ubatizo, ubatizo wa maji mengi, uandae maisha yako. Hebu tuweze kuomba. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana. Hufanyi jambo bila kuwafunulia wanadamu. Asante kwa ajili ya somo hili. Mbariki mtazamaji mahali popote alipo na umwandae kwa ajili ya uzima wa milele. Nami kadhalika usiniache katika uzima wa milele. Tunajiweka kwako Baba, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.